Kuna mtu yuko hapa, mkono wako wa kulia unakuwasha.
Prophesy, Daddy.
Na mkono wa kulia mapepo yalitumia huo mkono kukufunga.
Oh, yes.
Kuna kitu ambacho alichukua kwenye mikono yako, kuna fedha ilichukuliwa na wakafanya vifungo kukufunga. Ninakukamata, achia mikono yake. Ondoka katika jina la Yesu. Toka, mwachie. Toka kwenye mikono. Toka kwenye mikono. Ninyi ni kina nani? Ninyi ni nani?
Nimechukua mikono.
Nataka uniambie.
Nimechukua mikono yake. Nimechukua mikono siku nyingi sana.
Toka lini? Siku nyingi.
Siku nyingi sana.
Miaka mingapi?
Siku nyingi sana.
Miaka mingapi?
Miaka 20 na. Nimenunulia magari.
Umenunulia magari.
Ndio. Ndio. Nimetajirikia. Nani kanifungua? Nani kanigundua? Nani huyo kanigundua? Nani kanigundua? Jamani dada.
Simama. Simama wima. Mwachie, mwachie. Geuka huku. Geuka. Nataka unijibu. Simama wima. Umemfunga kwa miaka mingapi? Sogea.
Nimemfunga kwa miaka 22.
Miaka 22.
Ndio.
Umemfunga kwa kutumia nini?
Nimemfunga kwa kutumia vifungo 18.
Vya aina gani? Vya aina gani?
Nimeenda kwa mganga. Mganga huyo akaniambia, mtoe mtoto kichanga, changanya na mikono yake. Nenda kawekwe kwenye makaburi. Kwenye makaburi jina lake la utotoni. Akakosa, akajiandika. Akaandika na mgongo wangu.
Kwa hiyo mtu kitoto kichanga ukakapeleka, ndio ukamfunga huyu.
Kitoto kichanga. Ndio. Kaka, ndio.
Ukamfunga.
Nikamfunga siku nyingi.
Wewe uko wapi?
Alipoolewa.
Tajirikia huyu.
Ndio.
Sasa hatutaki usimtaje jina, maana hatutaki majina yao.
Nina magari.
Wewe ni nani? Ni nani? Ni nani wake?
Mimi ni kakake.
Ni nani wake? Wewe ni kaka yake.
Ndio, lakini jenga manyumba. Lakini sasa hivi inayumba.
Kwa nini?
Inayumba.
Kwa nini
Nimeenda nikaambiwa unaunguzwa kila wakati. Na nimejulikana. Na ni mdogo wangu huyu ana nyota kubwa sana. Ndio maana nimeenda kuangalia wadogo zangu wote nikamkuta huyu.
ukamkuta huyu?
Ndio.
Miaka 20 iliyopita ulimfunga kabla hajaolewa.
Miaka 20 iliyopita nimemfunga kabla hajaolewa, alipoolewa tu.
Sasa yuko kwenye ndoa sahihi?
Yuko gorofani.
Eh? Usimwangushe chini. Simama. Nilisema simama wima hapa. Simama. Umemfunga kwa miaka 20.
Ndio.
Unapata pesa kupitia yeye.
Ndio.
Ni msukule wenu huyu.
Ndio. Niko na kichanga. Amemtoa mtoto wake wa kwanza kile kichanga. Alipomtoa mtoto wake kichanga, akachanganya na mikono ya huyu. Huyu jina la utotoni. Jina la utotoni nikautafuta nikaukosa. Nikabandika, nikaambiwa leta mkono wake wa kulia mmoja. Nikajengea gari, nikanunulia gari na manyumba na manyumba. Sasa hivi ni kanipa hela. Nikasema hiyo hela yake sitakula. Nitaenda kurudisha hali yangu.
Simama. Simama vizuri. Acha kuhangaika.
Niliwaonaje kwenye huo mkono?
Ndio nimeshangaa. Ndio nimeshangaa, nitapata matatizo makubwa.
Umeshangaa.
Mke wangu, nimemwambia mke wangu kuanzia juzi, mimi naumwa. Mimi naumwa, sijui kama nitapata mimi mpaka gari hii naogopa kuendesha. Naogopa kuendesha. Naogopa. Mke wangu akaniambia ni kwa nini? Mpaka mdogo wangu nimempigia simu. Mdogo wangu hakupokea simu. Nikaanza kupata wasiwasi mpaka hapo. Ndio nimeinua mbwa nikapeleka makaburini ili niende nikamwage damu hapo ili mdogo wangu asinijue. Ndio
Hiyo ulifanya lini?
nimepata ajali. Nilipopata ajali kwenye gari nikaanza kupata wasiwasi. Aliponipa hela, hiyo hela nikachanganya na hela nyingine. Nikajuta kwa nini nimechanganya hela nyingine, maana ningemkamata tena na hiyo hela yake. Niko makaburini. Niko makaburini sasa. Usiku naenda makaburini.
Usiku.
Ndio. Naendaga makaburini usiku.
Makaburi ya wapi?
Ndio. Makaburi ya Ngulelo pale pale.
Ya Ngulelo.
Ndio. Ya makanisa. Sio kaburi. Sasa mimi nahangaika. Nahangaika.
Haya, fukua hicho ulichofukia huko.
Nahangaika. Ni mikono yake nimefukia kwenye kaburi.
Haya, fukua.
Sasa nitafukuaje? Ile kaburi yenyewe sijajua ni wapi. Ni kaburi lipi? Maana nimeambiwa weka kichanga hapo, changanya na mikono yake. Ndivyo sasa ndivyo utapata mali. Na nimeambiwa nyota ya mdogo wako ni kali. Mdogo wangu ameanza. Nikatoa. Nikaolewa, nikawa na sherehe, hakuja. Kwa nini hakuja? Mpaka najiuliza.
Nani aliolewa?
Ni mtoto wangu.
Ukamuita na hakuja.
Nikamuita mdogo wangu hakuja. Kwa nini hajaja na si kawaida yake? Kwa nini? Nikaugua juzi.
Nyota yake ni kali.
Ni kali sana. Sema ni mikono tu mimi nimechukua.
Ni mikono tu.
Ni mikono japo
Kwa hiyo hakuna kitu anafanya kikafanikiwa.
hapana kabisa. Kabisa. Japo ameenda kukutana na mazingira mengine, lakini sio mimi. Mimi nyota yake tu ndio nilikuwa nataka. Maana nyota ni kali na ile familia yao ni kali, lakini nimechukua na ya kakake mkubwa.
Kaka mkubwa.
Ndio.
Sasa nataka uondoke.
Siondoki jamani. Siondoki, nakufa. Nakufa jamani. Nakufa. Maana
Nitahesabu mpaka 3, utaondoka.
hapana. Hapana, siondoki.
Utaondoka.
Siondoki magari yangu nani?
Mwache, mwache, mwache. Hizo ni Scania. Scania unazo? Geuka huku. Mwinue, ni hesabu 3 aondoke. Mwinue. Bwana Yesu, nakushukuru kwa sababu ya ukombozi na neema. Sema 1, 2, 3. Go! Mama, ulikuwa wapi?
Nilikuwa nakaa pale.
Ulikuwa kule.
Ndio.
Hapa umefikaje?
Sijajua.
Hujui umefikaje hapa?
Hapana. Sijajua. Sijajua. Nilikuwa nimekaa huko.
Ulikuwa umekaa kule.
Ndio.
Ulikuwa unaona uko wapi?
Kuna saa nimejiona kama niko, yani niko kaburini, makaburi mengi.
Makaburi mengi.
Ndio, alafu ndio saa hizo sasa Kama yani kuna watu wananivuta, kuna wengine wanakimbia. Sijajua sasa.
Hayo makaburi ulikuwa unajua ni ya wapi?
Hapana. Hapana.
Kwa hiyo hujui umefikaje hapa?
Hapana. Sijajua.
Wewe unafanya biashara mama?
Ndio, nilikuwa nafanya biashara lakini sasa hivi.
Ulikuwa unafanya biashara.
Ndio, nilikuwa nafanya biashara mahindi na maharage.
Lakini sasa hivi?
Yaani sasa hivi baba sina biashara yote. Yaani nikienda mara narushwa, mara biashara na yani ndio haikai.
unarushwa, biashara ikae. Huu mkono unakuwa na nini?
Hii mkono ilikuwa na yani mikono hivi, hii inaniuma kuanzia hapa. Alafu saa zingine huku zinaniuma. Ndio. Kunawaka moto kuanzia hapa.
Nawaka moto.
Ndio, inawaka moto sana sana. Ila afadhali hata siku hizi maana nahudhuria maombi ndio ikanisaidia. Saa zingine inawaka, nafuatilia redio yenu ikawa ni afadhali. Ila ndio.
Ikawa ni afadhali.
Ila imenisumbua kweli na ni ya muda mrefu.
Na ndugu yako alipata ajali?
Ndio. Kuna ndugu yangu kakaangu ndio amepata ajali wa kakaangu lakini wa baba mdogo.
Na anaumwa sasa hivi.
Ndio kapata ajali, kalazwa Mount Meru muda tu.
Yuko Arusha hii.
Arusha hii. Ndio. Yaani amepata ajali mbaya kweli. Yaani ni Mungu.
Ajali mbaya.
Ndio.
Kwa hiyo mnapatana?
Ndio, tunapatana tu.
Mnapatana tu vizuri. Ulienda kumsalimia ukampa hela?
Ndio. Ndio, nimemkuta hospitalini nikamwambia kaka, ngoja tu tukuombee maana nilikuwa nimekuja kuchukua maji. Mtoto wake akaendelea kunywa hayo maji. Mimi
Kuna harusi ilifanyika hapo.
ndio, kuna harusi ya mtoto wake. Akaniambia sijaweza kweli kuhudhuria. Hapana. Sijaenda.
Kwa nini hukwenda?
Sijaenda tu maana
Ulikosa amani.
nimekosa amani na yeye kabisa. Maana sasa nilikuwa nafanya biashara, biashara ikafa kabisa. Nikaenda nikamwambia kaka, sasa biashara yangu imekufa. Akaniambia haina haja uendelee kufanya biashara, si utafute biashara nyingine. Sasa sijapenda aliponiambia hivyo. Nikaja.
Unaelewa ulichokuwa unafanya hapa?
Hapana.
Kabisa.
Kabisa.
Uelewe ulichokuwa unasema?
Hapana.
Kabisa.
Kabisa. Kabisa kabisa sielewi.
Kuna ndugu yako yuko Ngulelo?
Ndio. Mimi ni mzaliwa wa Ngulelo. Ndio, kwa hiyo ndugu zangu wako huko huko.
Sawa. Lakini Yesu amemfungua leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umeona hivi vitu eh? Ndio. Amefungwa miaka 20. Wewe fikiria mtu amefungwa toka hata kabla hajaolewa. Kuna mahali atafika? Hawezi kufika popote.
Yaani nateseka kweli. Yaani kila nikifanya biashara haifai.
Unateseka.
Yaani nikishika hii mpaka ng'ombe nikifuga haifai. Yaani wanakufa ovyo, kuku wanakufa. Hamna kitu ndachoshika hiende vizuri kabisa. Yaani nateseka sana.
Kuna kinachofaa.
Hakuna kabisa.
Kwa sababu wanasema wamechukua nini? Nyota yake. Nyota ya mtu ni ile nguvu ya mtu. Ikishachukuliwa hata ufanye nini? Yaani suluhisho tu ni kwamba utoke wapi? Kwenye kifungo. Kifungo. Na ndio maana nasema ukiamua kuamini, uwe na nguzo za kushika, uwe na neno la kukamata. Unalikiri hilo neno, unakiri hilo neno. Ndio maana nasema Uwe na Bible, usihudhurie kwenye ibada bila Biblia. Uwe na Biblia, uwe na mahali pa kuandika, ili ukiri neno la Mungu ambalo unasoma, unafundishwa. Hilo neno ukikiri linakuwa, hilo neno ukikiri linafanyika, linakuwa hai, linazaa, linaota, linakomaa. Unapokea matunda, unavuna kwa sababu umepanda kwa njia ya neno la imani. Kuna yule dada yule, hebu simama. Simama. Yule kule yuko karibu na huyo wa miwani hapo. Yes, simama, simama, simama. Huwa unasikia kuna kitu kinatembea kwenye tumbo lako.
Natembea kama mtoto.
Natembea kama mtoto.
Ndio.
Kwa muda gani sasa?
Ni muda mrefu sana.
Ni muda mrefu.
Ndio.
Unajua kwa nini nimekusimamisha?
Hapana.
Nimeona nyoka kwenye hilo tumbo. Lakini Mungu ananiambia unampenda sana. Unampenda Mungu sana. Lakini kuna kitu ambacho uliwekewa. Na hicho kinachotembea tumboni sio cha leo wala cha jana. Ni siku nyingi sana.
Ndio. Ndio.
Siku nyingi sana.
Ndio.
Ilikuwa bado hujaolewa.
Ndio.
Inua mikono yako juu. Huyo nyoka si wa kuondolewa, ili kwamba huyu dada amtumikie Mungu, maana Roho Mtakatifu ananiambia anampenda Mungu. Anampenda Mungu. Lakini kuna kitu shetani amemwekea. Nataka Mungu akiondoe leo. Ninaamuru huyo nyoka toka. Achia tumbo lake. Achia maisha yake. Toka! Ninatuma moto kwenye tumbo. Natuma moto kwenye kizazi. Natuma moto. Joka! Ondoka. Ondoka. Nani amekutuma kwenye tumbo lake? Nani kakuweka hapo?
Hatutaki.
Nani amewatuma?
Tumetumwa tokea akiwa shule.
Toka akiwa shule. Ninyi ni nani? Ninyi ni nani? Na mko wapi?
Tupo Kigoma.
Kigoma.
Kila mtu anahitaji ushauri wowote lazima amfuate yeye.
Kwa hiyo mlimfunga mkiwa wangapi?
Tulimfunga tukiwa watano njia panda, alikuwa anaenda shule.
Alikuwa anaenda shule darasa la ngapi?
La tano.
La tano. Simamisha. Basi niachieni mtuhumiwa wangu, inamtosha. Kwa hiyo mmemwekea chura,
Mke chura na nyoka.
chura na nyoka
Ndio.
akiwa darasa la tano.
Watano.
Kwa hiyo huu ni mtego ambao mliurusha kwa
Kwa mama yake mzazi.
ikashindikana.
Kashindikana.
Mume wake yuko wapi?
Arudi, anakuja kuuza kila kitu. Anarudi huku kuja kuuza kila kitu. Na kila kiwanja anakuja kuuza.
Mmemvunjia ndoa.
Sana tutavunja. Hiyo yani ipo.
Mmesema mko watano.
Watano.
Wa kwanza nani?
Ba mkubwa.
Ndio.
Wote watano. Unaona eh?
Ndio.
Adui za mtu ni wa wapi? Awagi wa nje. Ndani. Mnakula pamoja. Mtu asiyekujua hawezi kufanyia chochote hata kidogo. Hawezi. Lakini anayekujua atafanya kitu. Watu wamefungwa hapa. Uchumi wenu unatikisika hausimami. Lakini chanzo ni huko. Nataka nikuambie, ikiwa utaamua utatoka kwenye hicho kifungo katika jina la Yesu. Mmemchukia tu huyu,
Tumemchukia.
kwa maana yeye anapendwa na watu.
Anapendwa sana sana. Tunataka kila kitu mume wake anachokipanga kiende sawa. Azalilike. Na tunamzalilisha sana.
Mnamdhalilisha sana.
Sana na madeni.
Madeni.
Sana. Sema kufa tu. Kwa nini akitaka kufa vitu vinavurugika? Anaandaa kila kitu sumu. Akitaka kunywa hatuelewi ni nini inatokea.
Kwa hiyo amekuwa akiandaa kunywa sumu mara nyingi,
Mara nyingi sana.
lakini anaacha. Kama mara ngapi?
Kama mara tatu, mara ya mwisho ni hata mwezi haujaisha.
Hata mwezi hujaisha.
Haujaisha, naona anazalilika sana.
Alinunua sumu. Alinunua sumu.
Kanunua sumu, kaandaa kila kitu. Akatoka nje mtoto wake akaja akachukua ile sumu, alikuwa hajajua, kaimwaga. Anaingia ndani anakuta sumu imemwaga. Anamuuliza mtoto wake, kikombe kilikuwa hapa kiko wapi? Anambia mama nimeosha. Sasa hiyo bado hata kisu atachoma. Kwa nini? Kwa nini apendwe? Kwa nini? Yeye apendwe, mamake apendwe.
Hautaki.
Kwa nini? Naharibu kila kitu. Ndoa tunaharibu, na mume wake ana mpango wa kuoa.
Mume wake ana mpango wa kuoa.
Anaoa.
Nyie mmejuaje?
Sisi ndo tunajua, tunawasiliana na watu wa huko.
Ndio mnatengeneza hiyo mambo.
Ndo tunatengeneza Dar es Salaam, tunatengeneza Kigoma, tunatengeneza Arusha, tunatengeneza.
Mnawasiliana na kina nani huko?
Tunawasiliana na wakuu wa huko.
Wakuu wa huko. Mnawasiliana.
Tunawasiliana.
Haleluya. Sasa kwa hiyo ni nyoka na chura.
Ndio tumeweka, na hivi tumeweka mtego mwingine.
Kwa nini?
Yaani akiupata huo mtego ana paralyze.
Mtego wa aina gani huo?
Tumeweka mtego tena, tumetoka kwa mganga.
Mlienda kwa mganga?
Mtu wa huku huku ndo katupeleka.
Mtu wa wapi?
Huku huku.
Huku huku.
Sema simtaji, na ni jirani yake na ampendi. Ampendi. Ye mwenyewe anajua anakosa amani kabisa.
Huyo jirani naye kaenda kwa mganga.
Ameenda, tumeshirikiana naye.
Mmeshirikiana.
Ndio. Kwa nini?
Huyo jirani.
Yeye anaitwa kwenye kampuni kubwa. Anaongea na mkurugenzi wa hapo, anamtafutia kazi. Kwa nini wakati watu wengi walikuwepo hapo? Kwa nini yeye ashiriki na watu wazima?
Kazi ya huyo nyoka ni nini?
Tunaharibu kila kitu, yani hatafanikiwa, yani vyote.
Huyo chura, huyo mtu lazima afunguliwe leo katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema lazima afunguliwe leo katika jina la Yesu.
Amen.
Na ndio nimekuambia siku ya Jumapili itakuwa ni siku ya uchumi. Haijalishi nani alikufunga, haijalishi wamekuwekea chura, hata kama walikuwekea panya, hata kama walikuwekea chochote walichokuwekea, utatoka katika jina la Yesu.
Yes. Amen.
Nataka tutoe hili pepo. Hatutatumia nguvu nyingi, tutahesabu 1, 2, 3.
Yes.
Hizo roho zinaondoka. Sema 1, 2, 3, toa.
Moja, mbili, tatu.
Yes.
Simama. Ulikuwa wapi?
Nilikuwa niko nyumbani
Ulikuwa nyumbani? Nyumbani wapi?
Kigoma.
Ulikuwa uko Kigoma. Hapa ni Arusha eti. Ulikuwa unaona uko Kigoma. Eh? Uko na kina nani?
Lakini mimi niko pembeni yao. Kama wamenisimamia mimi niko pembeni nimekaa.
Kama umekusimamia, alafu uko pembeni umekaa na nyoka mkubwa.
Ndio. Ndio. Ndio, nyoka mkubwa.
Mkubwa kabisa.
Ndio. Napendaga hata kumuona kwenye ndoto ananikimbiza.
Eh? Umewahi kumuona huyo nyoka kwenye ndoto?
Ai, hata siku mbili hazijaisha nimekimbizana naye sana.
Hata siku mbili hazijaisha.
Kabisa.
Unaona hii kitu eh? Hata siku mbili hazijaisha nimefukuzana na. Kwa hiyo nyoka huyo huyo uliyemuona sasa hivi.
Huyo huyo.
Tuko hapa ili ufunguliwe katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema tuko hapa ili wewe ufunguliwe. Yesu ametuweka hapa ili uponywe, ili uwe huru katika jina la Yesu.
Amen. Oh yes.
Mshangilie Yesu kama uko tayari kufunguliwa.
Hallelujah, hallelujah.
Lazima utoke, ukiamua utatoka. Nasema ukiamua utatoka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mpate Yesu. Wacha kuchanganya changanya. Acha kuchanganya changanya. Mwambie mwenzako acha michanganyo changanyo.
Acha michanganyo changanyo.
Hata uko Sunday school mlifundishwa michanganyo michanganyo, Bwana Yesu amekataa.
Yes.
Sasa hawa Wakristo siku hizi michanganyo, mna michanganyo sana. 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 Inua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu, asante kuniokoa, kunifungua.
Bwana Yesu, asante kuniokoa, kunifungua.
Kuanzia sasa huyo nyoka hayupo tena.
Kuanzia sasa nyoka hayupo tena.
Maisha yangu yameponywa, nimewekwa huru kwa jina la Yesu.
Maisha yangu yameponywa, nimewekwa huru kwa jina la Yesu.
Huyo nyoka ninamkatakata
Huyo nyoka ninamkata.
katika jina la Yesu. Namkatakata huyo nyoka popote alipo. Katika kwa jina la Yesu. Katika kwa jina la Yesu. Hivyo vikao nimeviharibu.
Oh yes.
Nimeviharibu katika jina la Yesu.
Jesus name.
Amen.
Amen.
Shangilie Bwana Yesu.
Hallelujah, hallelujah.
Ongeza makofi kwa Bwana.
Amen.
Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu.
Yes.
Yeyote anayeonewa na kuteswa na nguvu za kichawi, nyoka, ilo joka linalokutokea kwenye ndoto, na mkamata.
Yes, Daddy. Karabas. Mm. Yes.
Kamata.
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 Yes.
Kamata.
Yes.
Na mkamata.
Ndio.
Nyoka.
Karabas.
Nyoka.
Mm.
Nyoka. Huna amri kwenye mwili wako.
Amen.
Simama dada pale.
Prophesy, Daddy.
Nyuma yake. Simama. Huyu. Bwana asifiwe.
Amina.
Ni mkono upi huwa una kwa kama una dalili za kuwasha?
Hapa.
Ni huo wa kulia ndio nimeona. Ya pili, kuna wakati kama umesumbuliwa na vidonda vya tumbo, ulienda kwa daktari?
Ndio.
Ehe. Ilikuwa ni lini? Ni siku nyingi sana.
Miezi mwezi wa 5.
Mwaka huu. Akakupa dawa. Akakwambia una vidonda vya tumbo.
Prophesy, Daddy.
Ninaamuru hilo pepo, go!
Yes.
Toka kwenye tumbo lake. Go! Mwingine huyo. Toka kwenye tumbo lake.
Yes.
Toka kwa jina la Yesu. Achia mkono. Achia mkono.
Achia mkono wake. Achia mkono wake. Kamata, kamata. Mbebe huyo huko nyuma.
Yes. Yes.
Rabakororoboshotora. Liribandora bashata. Nimemwombea mwingine, mwingine akalipuka. Mlete, mlete.
Tulikuwa tunapeleka saa.
Yeah?
Tulikuwa tunapeleka saa ondoke haraka sana.
Mnapeleka saa.
Tulikuwa tunapeleka masaa.
Masaa. Masaa aende wapi?
Aondoke. Aende nyumbani.
Mlete na huyo. Mlete hapo.
Ui.
Nimekemea ndani ya huyu, alafu huyu akalipuka.
Ui. Ui. Ui.
Oh yes.
Ui. Ulikuwa unamwangalia alafu tunapepesa macho ainame chini usimuone. Lakini kwani umemuona?
Kwa nini nimemuona? Si kwa kuwa nina macho.
Oh yes. Hallelujah.
Alafu tulimnyima mpaka nauli. Asije hapa leo lakini sijui kwa nini hata.
Nauli.
Ana kierere jamani udada.
Yeah.
Ui.
Niachieni huyu anani. Simama wima. Simama. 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 Geuza hivi. Geuza hivi. Kwa hiyo mko kwenye
Tuko kwenye vidonda vya tumbo, tumemwekea vitu vya ajabu hapa.
mmewekea vitu vya ajabu.
Mpaka pana kama uvimbe.
Mpaka kuna kama uvimbe.
Yeah.
Alienda hospitali.
Hajaenda. Ana kierere.
Ninyi ni nani? Nani nyie? Nani?
Shangazi yake, babake mdogo, na mtoto wa babake mdogo.
Wote.
Aise, ana kierere udada jamani.
Ana kierere. Alipoteza, ngoja ngoja.
Yaani
Alipoteza pesa huyu.
nyingi sana.
Alipoteza pesa.
Ndio.
Na kwenye uti wa mgongo mmeweka nini?
Yes, aise wewe mzee unaona jamani.
Prophesy, Daddy.
Aise unaona. Ai ai ai, wewe ni kiboko. Wewe ni kiboko.
Simama na utoe saluti. Asizitoe wakati ame.
Yes.
Piga kama tatu. Moja, mbili, tatu.
Yes.
Ah!
Hallelujah. Hallelujah.
Hey! Ana kierere amefanya nini huyu?
Ana kierere cha kuja hapa
Tumemnyima mpaka nauli.
mpaka nauli.
Ana hata mia. Hata mia, hata mia. Hana hata mia.
Mmeharibu kila kitu.
Kila kitu.
Nini na nini mmeharibu?
I say.
Mmeharibu nini na nini?
Hana kazi.
Hana kazi.
Kuna kipindi alikuja hapa. Akawa tena receive na receive. I receive.
Na nyie hamtaki watu wanao receive.
Alivyo receive.
Hawataki watu wanao receive, wanataka wanao refuse.
Yes. Yes. Ana kierere sana. Ana kierere huyu dada jamani. Kwani achokaji kuja hapa achoki?
Sasa mlikuwa mmevumilia muda wote. Nini kimewatibua? Mlikuwa mnajaribu kuzuia.
Tulikuwa tunapeleka masaa toke tu pale aishie.
Toke aende.
Lakini na wewe kila saa unaangalia huku, unaangalia huku. Mara umeangalia huku, umeangalia huku.
Yes. Prophetic eye.
Una moto wewe mzee, una moto. Una moto, una moto. Kwani umemuona huyu?
Mimi ni mzee wa moto.
Kwani umemuona? Kwani umemuona lakini? Kwani umemuona? Ule dada ana kiherehere afu ana nyota. Ana nyota lakini tumeharibu kila kitu. Anata mia. Lakini si aise ana kiherehere. Jana mgongo ulikuwa unamuuma.
Ah, nilikuwa naumwa mgongo.
Tumepiga leo nile tumempigaje leo? Mwili mzima ulikuwa unamuuma. Lakini kiherehere kapanda gari kaja kutoka Sakina mpaka hapa. Aise.
Kuna mtu nasikia akili yake inasema hawa watu wanajifanya. Sasa ngoja nikuoneshe kwamba wajifanye. Lala kwa mgongo. Lala kwa mgongo. Kwa mgongo. Tembea, tembea kwa mgongo. Tembea. Mtu anaweza akajifanya na elimu zake na akili zake. Eh? Kwa hiyo kwenye mgongo mmeweka nini?
Hivi vidonda vya tumbo ndo Vinamsababishia mwili mzima, yani tumemchapa leo, tumempiga. Ana kierere, amefuata nini huyu leo? Aisi ana kierere. Halafu jana usiku amevaa maiafoni yake sikioni, mara kaanza kusikia kipindi cha hapa Machota anatangaza.
Hallelujah, hallelujah.
Kila kitu cha hapa ni fire.
Yes.
Aise, alafu yule Ezekieli.
Simama. Simama wima.
Yes.
Weka saluti. Mpaka ya tatu. 1, 2, 3, go!
Yes. Hallelujah, hallelujah.
Katika jina la Yesu. Mshangilie Bwana wa uzima.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Jumapili ndio nitafanya hivi tu. Ulikuwa wapi mama?
Nilikuwa kwenye nyumba mbovu.
Ulikuwa kwenye nyumba mbovu.
Ambayo haijapigiliwa bati.
Haijapigiliwa bati. Wapi? Unaifahamu hiyo nyumba?
Hapana.
Uifahamu?
Ndio.
Usiogope, Yesu ametenda.
Amina baba.
Kwa hiyo ulikuwa unaona uko kwenye nyumba haina bati ni Eh?
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa ulikuwa unafanya nini hapo?
Nilikuwa nimekaa tu baba, leo ni mwili wote ulikuwa unaniuma kila mahali.
Leo.
Kila mahali.
Hebu nikuulize, umefikaje hapa?
Sijui hata.
Nini kilitokea? Nini kilitokea? Yaani kitu cha mwisho kilichotokea ndio ukawa basi.
Ulikuwa sijui unamwombea nani vidonda vya tumbo. Nikasikia nguvu zimeingia hapa. Ndio. Vidonda vinanisumbua baba sana.
Inakutesa. Kuanzia sasa apone, si ndio? Katika jina la Yesu naachilia uponyaji.
Yes.
Upone sasa. Pokea uponyaji. Vidonda vya kipepo, vidonda vya kipepo vipate kuondoka, viondoke sasa. Ondoka katika jina la Yesu Kristo. Umepona. Amen.
Yes.
Sogeze pembeni. Njoo. Njoo. Wewe ni mkono, ulikuwa ni mkono wa kulia. Nisema mkono na nini?
Vidonda vya tumbo.
Vidonda vya tumbo.
Oh yes.
Inua mikono yako juu. Katika jina la Yesu, uchawi, nguvu za giza ambazo zilikuwa kwenye mkono mmoja wa kulia, toka! Katika jina la Yesu. Toka! Vidonda vya tumbo. Nimekufungua. Funguka. Funguka.
Yes.
Funguka. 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 Katika jina la Yesu nimemweka huru. Yuko huru katika jina la Yesu. Mwinue, mwinue.
Amen.
Amefunguliwa. Umefunguliwa. Barikiwe. Nenda kwa amani. Mshangilie Bwana wa uzima.
Hallelujah, hallelujah.
Sema Bwana Yesu, niweke huru.
Bwana Yesu, niweke huru.
Neema yako inisaidie katika jina la Yesu.
Neema yako inisaidie katika jina.